Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Ifuatayo ni makala fupi ambayo inalenga zoezi zima la utoaji wa mahitaji ili kuweza kujikinga dhidi ya homa kali ya mapafu COVID-19 au corona. Leo majira ya saa 3 asubuhi wajumbe wa Tutakuja walifika ofisini kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Patrobas Katambi kwa ajili ya kukabidhi mahitaji ya kuweza kujikinga na homa ya mapafu. Viongozi na wajumbe waliweza kufika ni Lisa Peter mwenyekiti, Mrisho Ndili makamu mwenyekiti, Abubakar Hamis katibu, Madam Happiness Mkuyu mshauri na Joseph Venus mjumbe. Mheshimiwa Patrobas Katambi mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini aliwapokea vizuri na ikaanza tukio la ufunguzi ambapo Mheshimiwa Abubakar Hamis katibu wa Tutakuja alitoa nasaha fupi akamkaribisha Lisa Peter Mkuyu mwenyekiti wa Tutakuja kwa ajili ya kusoma risala. Baada ya kumaliza kusoma risala, zoezi zima la ukabidhishwaji wa vifaa hivyo ulifuatiwa ambapo Mheshimiwa Patrobas Katambi alipokea vitu hivyo na alikuwa na haya ya kuhitimisha.
Kuja au taasisi ya Tuipende Tanzania Kuokoa Jamii ambao mmefika ofisini kwangu leo kwa mapenzi yenu kabisa na kwa kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kupambana na udhibiti wa corona Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ninawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye mwenyewe mmemtaja, lakini vile vile mwenyekiti wetu ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Wizara ya Afya kwa ujumla ikiongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sisi ni wapokeaji tu kwa sababu tunatekeleza wajibu ambao viongozi wetu wakuu wamesema na wanatuelekeza kwamba kwa wakati wote tuweze kuhakikisha kwamba tunapambana kuweza kuhakikisha tunazuia maambukizi ya ndani, lakini pia hata yale yanayotoka nje ya nchi kwa kuhakikisha tumedhibiti vipenyo. Kwa hiyo hii ni moja ya jitihada kubwa ambayo kwa kweli mmeifanya. Nakiri kupokea sanitizer 24, lakini vile vile nimepokea sabuni hapa 48, na vile vile mmeweza kutuchangia walau tishu 10, kwa maana ya package 10 pamoja na mask ambazo hizi zitaenda kwa wale watu ambao wana changamoto za maisha, wanaishi kwenye mazingira magumu au wana changamoto za kijamii, za kifedha, ambapo pengine wasingeweza kununua vitu kama hivi. Lakini jamani, ndugu zangu, tutakuja, mmeona umuhimu kwamba kuna watu wahitaji na mmeangalia kundi hilo muhimu katika kuona namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na tumepokea kwa niaba ya serikali. Muendelee kuunga mkono serikali. Jitihada ni kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali yetu. Mkikumbuka Rais aliahirisha shughuli za Mwenge, zaidi ya bilioni 1 ikaenda kwa ajili ya maandalizi, wakati wetu kwa bado hatujapata mgonjwa. Lakini hatua nyingine tukaenda kwamba baadaye ilipopatikana sasa kuna mgonjwa, alienda hatua ya mbali zaidi hata kuweza kutoa fedha nyingine kwa ajili ya kusaidia kukabiliana na janga hili. Na hatua nyingine pia aliweza kusitisha hata shughuli ya muungano. Unafahamu tulikuwa tuna sherehe za muungano na tulikuwa tuna sherehe nyingine nyingi tu ambazo zilikuwa zifanyike, lakini akaona kwamba hapana, hata Mei Mosi nayo tuiache, tukabiliane kwanza na janga hili ambalo lina athari kubwa kwenye uchumi wa watu, maisha ya watu, lakini pia taifa kwa ujumla, usalama wa nchi na afya za watu, hata ule uhai. Kwa hiyo kwa kuona kwa kipaumbele hicho, Mheshimiwa Rais pamoja na kuomba tuendelee kuomba, na akatoa siku 3 nyingine za ziada kwamba tuliombee taifa letu, na si tu peke yake kwa vifaa, kwa sababu hata nchi zenye vifaa vingi kama hivi na madaktari wengi hawakuweza kufanikiwa kupambana na corona kwa kiwango hicho. Wapo madaktari wa mabingwa wameondoka, wengine wapo, lakini pia wapo ambao wana fedha nyingi, wana madawa mengi, wana hospitali nyingi, hawakufanikiwa isipokuwa tu kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu na kutimiza masharti ambayo muda wote serikali yetu imekuwa ikiyaweka. Lakini vile vile mmetoa nasaha ya kwamba wafanyabiashara wasitumie hii kama fursa. Ni kweli, ukiangalia vifaa kinga hivi Bei zimekuwa zikipandishwa kwa watu wasiokuwa waaminifu. Kwa na sisi kweli kama serikali tunachukua hatua, na nyinyi mmeliona hilo, mmeendelea kusisitiza na mmesema wafanyabiashara hao wanaowapandishia bei ndio hao hao kama wakiugua ndio na wateja wanaowatarajia. Kwa liwe jambo la pamoja la duka, mabaa, pabu, sehemu za starehe, sehemu mbalimbali ambazo zina mkusanyiko wa watu. Sisi kama serikali kwa maagizo ya viongozi wetu tunahimiza sana wafate masharti yale ya kujikinga, kuweza kutumia vifaa kinga ambavyo ni pamoja na vitakasa mkono, kuvaa maski, lakini pia kukaa umbali ambao unastahili, vile vile kujipima kila wakati. Hata mtu tu mwenyewe ni vizuri tukahamasika kuwa unaenda unaangalia afya yako pia ni jambo zuri, kwa sababu ukigundulika mapema sio rahisi ukaweza kupata madhara kama yule ambaye itagundulika tayari ugonjwa umeshakutafuna sana. Na hali kwa kweli sio nzuri kama unavyofahamu kwenye maeneo ya nje ya nchi, lakini pia hata nchini hapa kuna maeneo walau kidogo athari imeanza kutuingia. Kwa kumbe tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kubwa sana. Na kwa sababu mmeelekeza kwamba na mmelisema hili kwamba mnalenga wale watu ambao wasiojiweza, wanaoishi kwenye mazingira magumu, mazingira hatarishi. Mimi na nyinyi nilikuwa natamani sana tuweze kuona kuna kundi la mama zetu Samaria kule na wazee wetu ambao wameathiriwa na maambukizi ya ukoma. Wapo ni jamii ambayo kwa kweli inahitaji msaada. Vipo vituo vya watoto yatima ambao sio rahisi kuvifunga kama jinsi ambavyo labda wakati mwingine shule zilifungwa. Kwa kwenye yale maeneo ambayo bado kwa kuna ugumu hata wao kufunga na kurudi nyumbani kwao, kwa sababu watoto yatima hawana wazazi. Kwa watarudi wapi? Matokeo yake wengine labda wameendelea kulelewa. Kwa ndio maeneo ambayo kwa kweli yana uhitaji mkubwa, na pengine hata hospitali kwenye maeneo mengine ya leba na maeneo mbalimbali tunaweza tukafika na tukajadili, tukaona sehemu gani, na niwahakikishie tu hakuna kitu hata kimoja ambacho kitaenda tofauti na jinsi mlivyokusudia wana Tutakuja. Kwa hiyo ninawashukuru, najua nyinyi mmeonyesha mfano mkubwa. Kwanza ni vijana wadogo na katika ulezi mzuri kabisa wa dada yangu hapo, mmeona changamoto inayoikumba dunia, lakini kama taasisi ya Tutakuja mmeona umuhimu wa maisha ya binadamu, mmeona umuhimu wa serikali kuiunga mkono katika jitihada zake. Mmejinyima vitu vingi sana, na nafahamu pengine mna changamoto hata za kupata fedha, ufadhili, usafiri, kupata ofisi, wakati mwingine mmepanga sehemu. Changamoto ni nyingi sana, lakini kwa moyo huu ambao mnaendelea nao, hakika nawaambieni Mwenyezi Mungu atawaona na atafungua milango ya kupata wafadhili ili muweze kuwahudumia watu wengi zaidi wahitaji. Kwa Mungu awabariki sana, na tunashukuru sana, tumevipokea kwa moyo mkunjufu, na tutashirikiana pia katika hatua nyingine ya kuvigawa ili vifike kwa kweli katika mikono sahihi. Nashukuru sana. Haya.
Niliyokuletea makala hii naitwa Temperature Tatino. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Asante sana.